Unaweza, unaweza, oh mambo, oh mambo, unaweza, Bwana, oh unaweza, oh unaweza, mambo, oh Bwana, oh zaidi ya niombayo, zaidi ya tuombayo, Bwana unaweza kufanya zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuombayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza, unaweza, helele Bwana, mambo makubwa, Bwana, Bwana, Bwana unaweza, unaweza, Bwana unaweza, unaweza, mambo makubwa, Bwana, Bwana, mambo makubwa, Bwana, Bwana, mambo makubwa zaidi ya tuombayo.
Haleluya. Naomba usikae. Naomba uendelee kusimama kwa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi naomba nimkaribishe, tusikilize. Naomba nimkaribishe askofu. Yeye ndiye atakayekuja kumkaribisha atakayetoa neno la Mungu. Ushangilie Jehova kwa makofi. Karibu baba, karibu sana.
Haleluya. Kama Waebrania, nisikie shangwe, nisikie vigelegele.
Haleluya. Amen.
Uko tayari kwa ajili ya moto?
Ndio.
Uko tayari kwa ajili ya umeme?
Ndio.
Uko tayari kulisikia tetemeko?
Ndio.
Oh, haleluya!
Amen.
Ni heshima yangu siku hii ya leo kumkaribisha katika madhabahu hii kijana wangu na rafiki yangu mchungaji Damas. Hebu mshangilie Yehova kwa ajili yake siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Oh, haleluya! Oh, haleluya!
Haleluya. Amen.
Oh, haleluya! Na malaika mwingine.
Na malaika mwingine akaja katika
Bwana Yesu asifiwe. Shika Biblia yako. Mbegu iliyopandwa imeanguka kwenye mwamba. Mbegu iliyopandwa ilianguka kwenye miiba, haitazaa. Ni mwaka wa kuzaa, ni mwaka wa mavuno. Shika Biblia yako, Ufunuo 14:15. Haitakiwi shetani aichukue hiyo mbegu. Ninaona wametuma ndege wanakuja kwenye shamba lako, wanachofanya wanakula ile mbegu itakayozaa au ndege na wakata kichwa Soma pamoja. 1, 2, 3.
Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimulilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya wingu, tia
Akatoka katika hekalu
Mungu wako ukavune,
kwa kuwa mavuno vuna,
kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Vuna, vuna, vuna. Shangilia Yehova kwa makofi. Haleluya, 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 haleluya.
Amen, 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 amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusimama katika madhabahu hii, lakini nachukua nafasi pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu ambaye nimepata kibali kwake pia kunipa kibali cha kusimama katika madhabahu hii. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini pia nashukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wanaofanya kazi pamoja na baba askofu, lakini bila kumsahau mchungaji wa karibu mama askofu. Haleluya. Mungu akubariki mama. Nachotaka kusema, mahali hapa kuna moto, iko nguvu ya Mungu, si mahali pa kawaida. Bwana apewe sifa. Nilichokuwa nakiona tokea mwanzo, kama alivyosema mgeni, kuna kitu. Haleluya.
Amen.
Mgeni alisema ameona, sijui kama unaona kitu, lakini mimi ninaona kitu.
Kitu.
Bishop, nasema wewe ni bishop, lakini baada ya kukusikiliza na kukufuatilia nimesema huyu mzee ni mtume. Yaani Bwana asifiwe. Ni mchungaji, anachunga, ni mwangalizi wa makanisa, lakini Mungu ameweka mafuta ya kuzaa. Bwana asifiwe. Na mimi nilipokuwa namuomba Mungu namwambia nimepata kibali, nadhani usiku huu wa kuamkia leo, kama nililala ni kuanzia saa 9 kuja huko asubuhi. Lakini muda wote nikawa namwambia Mungu nisaidie. Nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya kule kanisani ninakohudumu Kilimanjaro, lakini nikamwambia Mungu nisaidie, kwa sababu nimekuwa na ratiba ya kuwa hapa Jumapili hii. Nisaidie kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam, lakini ambao mtumishi wa Mungu amepewa neema ya kusema nao kila wakati. Na Mungu alisema na mimi, na kile alichoniambia ndicho nitakachosema hapa. Jina langu naitwa Mchungaji Damas Alex, namtumikia Mungu mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Pale Hai mjini ndiko nakochunga kanisa la FAPCT, na madhabahu ya kwetu inaitwa The Fountain of Living Water, au kisima cha maji yaliyo hai.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilipokuwa nasikia Jumapili tunakutana kisimani, nikasema nataka kusikia zaidi. Haleluya.
Amen.
Lakini naamini ni mahali ambapo tunakusanywa na kupokea nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu asifiwe. Sasa jamani, mke wangu anawasalimia.
Amen.
Aliponiambia baba, ulikuwa na ziara ya kuja Jumamosi na tukaabudu wote, Lakini mpango wa kwako umeniambia Jumapili utakuwa Dar es Salaam, utaabudu Dar es Salaam. Akaniambia sasa ulishaaga. Jamani, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya huduma, lakini pia kwa ajili ya kijana wetu ambaye ameoa. Harusi tulifungia kwa mchungaji Nkone, Huruma Nkone, ndiko kijana anakoabudu. Sasa nilishaagana na mchungaji Nkone kwamba Jumapili nitakuwa Kilimanjaro. Na kwa kuwa nilikuwa nimeshaaga, mwaliko wa kuwa hapo ulikuwa mwepesi. Bwana asifiwe. Hakukuwepo na kizuizi wala kikwazo cha mimi kutokuwa hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa hapa. Mungu asifiwe. Na pia nashukuru Mungu kwa ajili ya kijana Elia. Ni kijana ninampenda. Lakini tulipokuwa tunakuja hapa nikamwambia bila shaka kanisa lako litakuwa zuri sana. Akaniambia na kweli mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema hata nauli ingeongezeka kiasi gani, mimi nitakwenda kanisani kwangu. Nikamwambia Mungu akubariki. Lakini nimefika nimeona iko nguvu ya Mungu hapa. Hatuketi hapa kwa sababu tu ni kusanyiko. Tumeamua kukusanyika. No, tumekusanywa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna utulivu mpaka sasa. Na nilikuwa nafanya tathmini, kila mmoja alikuwa anapokea kijiti kumtumikia Mungu hapa. Na mwisho tulimalizia na watoto, na baadaye uimbaji yule mmoja mmoja akamaliza na ile timu hapa. Kila mmoja amewajibika kumtumikia Mungu kwenye madhabahu hii siku ya leo. Lakini sasa kwa ajili ya wakati huu, wacha nizungumze maneno ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na nikizungumza polepole nadhani utanielewa. Haleluya. Na kichwa cha ujumbe, maisha yaliyobadilishwa. Maisha yaliyobadilishwa. Naomba unisikilize kwa makini. Baada ya ujumbe huu kuna wepesi usio wa kawaida utatokea kwenye maisha yako. Na ule wepesi utakufanya uweze kuinuka na kufanya majukumu ya kiroho ambayo tokea mwanzo ulikabidhiwa uyafanye. Haleluya. Maisha yaliyobadilishwa. Tulipokutana na Mungu kwa mara ya kwanza, tulipokutana na Mungu kwa mara ya kwanza, kile alichofanya kwetu ni kuhakikisha kwanza anatubadilisha. Hilo ni jambo la kwanza, jambo la kwanza baada ya kukutana naye ni kubadilishwa. Bwana asifiwe. Nasema mwanzo tulipoitwa na Mungu tuwe wa Kristo, jambo la kwanza lilikuwa ni kutubadilisha. Hebu fungua pamoja nami Yohana 1:12 na 13, tutasoma hapo. Yohana, kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, mlango wa kwanza mstari wa 12 na wa 13. Kama kuna msomaji anaweza kusoma vizuri kwa haraka, tutasoma naye. Mwanzo, Yohana mlango wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 na wa 13. Naomba nisome. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya.
Huu mwito umebeba mabadiliko, kubadilishwa. Na Mungu alitubadilisha kutoka hali ya kwanza na kwenda kwenye hali njema ya kurudi katika utukufu mkuu ambao tunaweza tukawa shirika na Mungu, tukawa wamoja na Mungu, tukaweza kuwa na fellowship na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa hali hii ana uwezo wa kuhifadhi umoja. Mtu wa hali hii ana uwezo wa kuwa na fellowship na Mungu na kisha akawa na fellowship na watakatifu walioitwa na kubadilishwa kama yeye. Tunaweza tukasema juu ya umoja au juu ya ushirika au juu ya fellowship, tukaizungumza kwa muda mrefu sana juu ya watu, lakini kama jambo hili haliishi, halipo jambo la kubadilishwa na matunzo ya ile hali ya kwanza tuliyoipokea, tunaweza tukafanya hivyo kwa muda tusipate matokeo makubwa. Lakini endapo tutafahamu kuwa tulipoitwa tulibadilishwa kabisa ili tuwe wa Kristo, tuwe wamoja na Mungu, tuwe na ushirika na Mungu. Tukifahamu hivyo, kuhifadhi umoja kwetu litakuwa ni jambo la maisha, la mtindo wa maisha. Lakini niende mbele zaidi nizungumze katika Isaya, Ezekieli, twende Ezekieli. Ezekieli 36 mstari wa 26. Ezekiel 36 mstari wa 26. Tafadhali soma mtumishi wa Mungu. Ezekiel 36 26. Ezekiel ndio 36 ndio.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Tarudia. Nami nitawapa moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. Nami nitawapa moyo wa nyama. 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni badiliko ambalo Mungu analinena namna atakavyomfanya mtu, atakavyombadilisha mtu. Anazungumza na kusema atakachokifanya kwamba nitawapa moyo mpya, nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatia moyo, nitautoa moyo wa jiwe ulio ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Tafsiri yake, nitawafanya kuwa udongo mzuri, nitawafanya kuwa na moyo wa kumwamini Mungu na roho ya Mungu ndani yenu. Hiyo ni hali ya kubadilishwa ambayo kila mtu katika kuitwa kwake anakutana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Sema ni hali ya kubadilishwa. Sema pamoja nami, ni hali ya kubadilishwa
Ni hali ya kubadilishwa
ambayo kila mtu katika kuitwa kwake
kila mtu katika kuitwa kwake
inafanyika.
inafanyika.
Anachofanya Mungu, anaweka Moyo mpya na roho mpya ndani yako. Na matengenezo hayo ya kubadilishwa ni pamoja na kuondoa moyo wa jiwe, moyo usioamini, alafu unapewa moyo wa nyama ambao huo Mungu anaweza kuufanya na kuutumia na kufanya yaliyo yake ndani ya huo moyo na kikafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli wa kwanza 10. Fungua haraka tafadhali. Samueli wa kwanza 10. Samueli wa kwanza 10. Mstari wa 6 na wa 7. 6 na 7 tu. Soma tafadhali. Samueli wa kwanza 10. Mstari wa 6 na wa 7.
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao.
Ndiyo.
Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nazungumza maisha yaliyobadilishwa. Huyu tunayesoma habari zake hapa ni nani wapendwa? Sauli. Sauli, Mungu anamuita. Anamuita Sauli. Ana kazi na Sauli. Kuna ambacho anahitaji Sauli akifanye. Lakini Sauli, ili unifae, ili uweze kufanya mapenzi yangu, ili uweze kufanya makusudi yaliyo kwenye moyo wangu, maana mimi Mungu ni pamoja na wanadamu, nafanya kazi pamoja na wanadamu, lazima nikubadilishe. Lazima nikubadilishe. Na ili kumbadilisha, maandiko matakatifu yanasema Roho wa Mungu atakuja ndani yako kwa nguvu. Roho wa Bwana atakuja juu yako kwa nguvu. Alafu utageuzwa, utabadilishwa kuwa mtu mwingine. Sema mtu mwingine. Bishop, hii kazi ni kubwa, ni kubwa sana. Na mipango ni mizuri, imekaa vizuri. Kinachohitajika hapa, kama vile Roho Mtakatifu alivyosema nami kwa ajili ya kusema madhabahuni mchana wa leo, ni watu kurudi kwenye hali yao ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Hali gani? Hali ile waliokutana nayo pale mwanzo. Hali ile ambayo waliitwa wakapewa kuwa nayo. Hali hii tunayoisoma hapa. Bwana apewe sifa. Maandiko matakatifu anasema Roho wa Bwana akaja juu yake. Baada ya Roho wa Bwana kuja ndani yake kwa yale matengenezo na kumbadilisha, maandiko yanasema akabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Mtu mwingine. Huyu sio Sauli aliyetoka kwa mzee Kishi. Huyu ambaye amekwisha kupokea mabadiliko sio Sauli wa mzee Kishi tena. Huyu ni Sauli wa Mungu, aliyezaliwa na Mungu, mwenye moyo wa Mungu, mwenye roho ya Mungu.
Mwenye kuyapokea mapenzi ya Mungu kutoka ndani aliko Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi, ule mstari wa 7 anasema basi hapo ishara hizi zitakapotukia. Ishara hizo gani? Za wewe kujiliwa na Roho. Akiisha kuja kwa nguvu huyo Roho ndani yako, anapewa maelekezo, anaambiwa sasa, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio maana halisi ya Pentekoste, moto moto. Huo moto unaorudia mara mbili si moto ule wa jikoni ambao unaweza ukauwasha na ukazimika ukahitajika kuwasha tena kesho. Huu ni moto unaowaka milele milele na milele ndani ya mtu. Ukisha waka haupaswi huo moto kuzimika. Mungu asifiwe. Mtu akisha kubadilishwa ana kazi moja tu, kufanya mapenzi ya Mungu. Mawazo yake ni mawazo ya Mungu, nia yake ni nia ya Mungu. Haleluya! Mtu huyu ana ushirika wa ndani na Mungu, bali anaongozwa na Roho wa Mungu aliye ndani yake. Haleluya! Nataka niwaambie wapendwa, kuna siku zinakuja baada ya wakati huu tulionao sasa, ambao bishop hutawaita wainjilisti wasimame mbele ya kanisa. Hutawaita. Hutawaita. Hutawapanga. Utakutana nao mitaani. Ni taarifa tu zitakuja kwa wingi wa watu wanaovunwa. Kwa nini? Kwa sababu moto unawaka. Kwa nini? Kwa sababu wanayafanya yaliyo mema ambayo Roho Mtakatifu anahimiza wayafanye. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya mimi kuokoka na moto wa Roho Mtakatifu kuwaka ndani yangu, hakuna siku nilipangwa na mchungaji wangu kushuhudia habari za Yesu Mwokozi. Hakuna. Hakuna siku nilirudi kudai beti, kudai nauli ya mimi kufika eneo la huduma. Alichofahamu baba yangu aliyenizaa, baba wa kiroho,
Amina.
alichofahamu baba yangu aliyenizaa ni hiki, unawaka ndani ya kijana huyu, hivyo ni kunisikilizia tu. Bwana asifiwe. Msiogope, hata umeme ukienda kwako, kilichokusudiwa kifike kita. Mungu asifiwe. Rafiki zangu, Mzee wetu Bishop akisha kukutamkia kwamba Roho wa Bwana yuko juu yako, kama alivyowataja hapa, akasema nenda. Bwana asifiwe. Ni kwenda kwa sababu huna cha kusema. Kwa nini? Kwa sababu umebadilishwa na Roho wa Mungu yuko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naomba nizungumze kwenye eneo hili ambalo ni nyeti sana, ambalo bila shaka litatusaidia pia kukaa kwenye maombi baada ya mahubiri haya na kuweza kupokea neema ya kuhuishwa. Amesema mwimbaji aliyeimba mara ya mwisho bila shaka, akasema baada ya ujumbe wa asubuhi nilihitaji kufanywa upya tena. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya ujumbe wa asubuhi akasema yale maneno yalimuingia kiasi ambacho anahitaji kufanywa upya. Na ninaamini sasa baada ya ujumbe huu wa mchana, sote kwa kujikagua, haleluya, kwa kujikagua, kwa kujiangalia sana kupitia kioo ambacho ni neno la Mungu, kwa kujiangalia sana, sote tutakwenda kwenye lile neno, tutajitazama kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunasema naam Bwana, nahitaji kufanywa upya. Bwana, nahitaji maisha yangu yabadilishwe. Kumbe hapo katikati kuna mambo yalifanyika, na hapo ndipo nataka niende kuzungumza kwamba kadhalika sasa adui anapokuja kwenye maisha ya mtu, jambo la kwanza ni kumbadilisha. Adui anapovamia maisha ya mtu, na hapa nazungumza maisha ya mtu aliyeokoka Mkristo, anapokuja, kwa sababu wewe sio kwake na ulishabadilishwa kuwa wa mwingine, kuwa wa Jehova. Sasa anapokuja, anapopata nafasi na kuja, cha kwanza haanzi kufanya na wewe kazi, lazima akubadilishe. Na akisha kukubadilisha, mambo yatakuwa mengine. Mambo yatakuwa nini jamani? Mungu atusaidie. Bishop, naomba niseme huyu ni baba, bidii yake na kazi yake nimeishuhudia tangu nilipomfahamu. Nimekuwa nikifuatilia. Ana bidii, ana kasi, lakini anachokihitaji hata sasa nimekiona, anahitaji watu wa kutembea naye kwa spidi hiyo. Mungu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wote kwa ujumla wetu, kama baba yetu Kwa hiyo usiseme mimi ni wa kienyeji bwana, naweza kuruka juu ya bata. Maana kuna na wa kisasa, sio? Wa kisasa analia kuyu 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 mpaka anachinjwa. Ni katoto huku wa kisasa, kama ni mwenye huruma utamhurumia, usimchinje. Maana ni kachanga, ulipokanunua kanalia kuyu mpaka unamchinja, amekuwa mkubwa, analia. Oh, my Lord. Mungu atusaidie sana. Kinachohitajika hapa, rafiki zangu, baba yetu ni tai tena mkubwa ambaye ana uwezo wa kwenda mbali. Ni lazima watoto wake wafanane ili wakiruka wanaruka sambamba. Nchi ya kufikia. Bishop, kuna watu huwa wanasema Dar es Salaam kuna makanisa mengi. Nani kakuambia? Nani kakuambia? Yaani nataka nikuhakikishie, hakuna makanisa mengi. Kuna kanisa moja la Yesu na nyingine la kutengeneza. La kufanya nini? La kutengeneza. Na kuna mengine ya Yesu kabisa. Kuna jina la Yesu lakini limevamiwa. Limebanwa, halina pumzi. Limepandiwa wajumbe wa kuzimu. Wameishika hapa, halipumui, halihemi, liko mahututi hivi, miguu ishalegea. Wanatimiza wajibu tu wa kuingia na kukusanyika na kutoka. Hakuna kitu kingine. Mbaya zaidi ni pale wanapoitwa Wapentekoste. Kwa hiyo mkipita njiani saa nyingine mnajikuta mnanyoshewa vidole wote. Ni haya, ni haya, ni haya. Lakini nataka nikwambie, ukitunza hili tunalozungumza mchana wa leo, wenyewe huko nje watahukumu tofauti. Watasema huyu sio wale, huyu ni wa pale. Haleluya! Watasema. Kwa hiyo Dar es Salaam kanisa linahitaji kujijenga na kujengwa. Kujijenga na kujengwa. Litajengwa na kusimamiwa na watu waaminifu wenye kweli ya Kristo, wenye moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Na litasimamiwa na watu wapakwa mafuta waliopakwa na Roho Mtakatifu na wanaofanya kusudi la Mungu hapa Dar es Salaam. Haleluya! Si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nazungumza kwenye pointi hii ya pili, inasema tahadhari na adui anapokuja kwenye maisha ya mtu, jambo la kwanza ni kubadilisha. Na hapa ndipo ambapo tunaenda kupatia wepesi wa kuruka kama tai. Haleluya! Hapa ndipo spidi inakwenda kupatikania, kwa sababu utakapojiangalia sana utagundua nilishabadilikaga. Najiona na mabawa na najifariji, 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 najifariji na mabawa, lakini nilishakuwa kuku. Nilishabadilishwa hapa njiani katikati, nikawa nini jamani? Kuku. Kumbe na jitihada zangu na ninavyoonekana na ninavyojitutumua, kumbe kimo changu cha kuruka ni juu ya banda la kuku, sio kimo na sio mruko wa tai, sio mtembeo wa tai. Nilibadilishwa. Lakini pale unapojiangalia sana, unakubali kujitambua, unaangalia miguu hii, miguu hii, Biblia inasema hii miguu inabeba habari. Unaangalia miguu ni ya nini? Unagundua hii miguu haibebi tena habari njema. Unasema nahitaji mabadiliko. Unaangalia mikono, unasema hii mikono imekuwa ikirusha ngumi ya uovu, hii ilishabadilika. Haya Saidie sana. Unajikagua hichi kinywa hiki. Mtu mmoja kwenye Biblia, Nabii Isaya, alipokutana na nguvu ya Mungu na lile neno lilipofunuliwa kwake tena, akajiangalia akasema, nakufa hapa hapa, nakufa, maana nimejikagua pindi nilipoisikia sauti ya Bwana nikagundua ya kuwa mimi ni mtu mchafu, midomo yangu ni michafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Akalia, akaililia roho yake mbele za Mungu. Mungu akamwambia, kwa kuwa umekubali kujiangalia, kujitathmini na kwa kuwa umejitambua, basi usipate shida, hutakufa, hutakufa. Akatoa maelekezo, akatoa maelekezo, akasema afanyiwe utakaso. Madhabahu ikatoa moto, makaa ya moto yakagusa midomo yake, uovu ukaondolewa. Bwana asifiwe. Kinywa chake kikabadilishwa ili kwamba awe sawasawa kama Mungu anavyotaka awe. Sasa hebu soma pamoja na mimi Yeremia 2:21. Yeremia 2:21. Yeremia 2:21. Bwana Yesu asifiwe. Muda sio mrefu wapendwa wangu, muda sio mrefu, kazi ya baba yetu anayoifanya pamoja na jopo la wachungaji na wasaidizi wake wote, muda sio mrefu, ninachokiamini kazi itakuwa nyepesi. Bwana asifiwe. Kazi hii rafiki zangu, kuna watu wamesababisha ikawa nzito kabisa, lakini ni wao wenyewe hawafahamu, hawajui. Lakini Mungu leo amekusudia kuwapa neno ili wajitazame waone, ili kazi ya Mungu ambayo mwenye kuifanya ni Roho Mtakatifu ikafanyike kwa wepesi. Bwana asifiwe. Siku moja Daudi alisema maneno haya, Bishop. Akasema hivi, Samueli wa pili 15:33, akasema hivi, Daudi akamwambia, ukienda mbele pamoja nami utakuwa mzigo kwangu, lakini ukirudi mjini na kumwambia Absalomu, nitakuwa mtumishi wako, e mfalme. Mstari mmoja tu, 33. Daudi akamwambia, ukienda mbele pamoja nami utakuwa mzigo kwangu. Bado hatujasoma Yeremia. Hii nimesema kwa nini kazi itakuwa nyepesi hapa? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo hapa. Hatutamrudisha mtu nyuma, wala bishop hatamwambia mtu rudi nyuma, usiende na mimi katika safari hii, katika kazi hii, katika huduma hii. Hakuna mtu wa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tuko hapa, tulishabadilishwa, lakini kwa sababu ya hila ya adui ndiye amesababisha litokee badiliko ambalo linaweza kusababisha ukawa mzigo. Lakini Mungu wa mbingu na nchi, Roho wa uweza yuko hapa. Kama alivyomtendea Isaya atakutendea. Haleluya, haleluya. Hebu soma kwenye Yeremia ile tafadhali. Yeremia 2:21. Yeremia 2:21.
Nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana,
Nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa.
mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa
Umegeukaje kuwa mche usiofaa?
kwa mzabibu mwitu machoni mwangu?
Kwa Machoni pangu. Haya ni maneno ya Mungu. Mungu anazungumza mwenyewe, lakini anazungumza juu ya mbegu, juu ya mche aliyoupanda mwenyewe, ambao aliupanda mche mwema kabisa, mzuri, mzabibu mwema, lakini ghafla alipokuja kuutazama akagundua umebadilika, umekuwa mzabibu mwitu. Na bila shaka aliujua huo mzabibu wakati matunda yake watu walipoanza kuyaonja. Bwana asifiwe. Walipoonja matunda yake hawakuona ladha ya mzabibu halisi. Watu walipomtazama, walipouangalia ule mti, ule mzabibu, wakagundua ni tofauti. Na ndivyo alivyoona Mungu. Mzabibu umebadilika. Mwambie jirani yako, mzabibu umebadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Matunda ya mzabibu si matamu, zabibu si tamu tena, zina uchungu, zina ukali. Watu wamekunja nyuso. Watu wamekunja nini jamani? Nyuso, kwa sababu ya ladha ya matunda. Ladha ya matunda, matunda ya mti ambao tuliamini kabisa na Mungu mwenyewe ndiye aliyeupanda kwamba utakuwa wenye chakula chema, lakini matunda ya mti ni machungu. Bwana asifiwe. Leo kanisa limepoteza furaha yake kwa sababu ya matunda ya miti yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anasimama, tunamwangalia ni mti aliyepandwa na Mungu kabisa, aliyeoshwa na kununuliwa kwa damu ya thamani ya agano, mtu tuliyeshuhudia kabisa akijazwa Roho Mtakatifu katikati ya kusanyiko la watu wengi, lakini ghafla mtu huyu anatoa sumu. Akifungua kinywa bishop, ile amefungua tu, watoto wamezimia. Amefungua kinywa, lazima tuandae mafuta ya gari tuanze kupita kwa ajili ya urejesho kwa waliouawa kwa kupigwa rungu. Unatafuta nani alipita hapa? Alipita mtu ambaye anatema nini jamani? Sumu. Matunda hayana ladha, matunda yanaua, matunda yanaua rafiki zangu, matunda yameleta huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Matumbo yanauma, nyuso zimekunjana. Kwa nini? Kwa sababu ya matunda yaliyoliwa kutoka kwenye mti tuliouamini. Kwa nini tuliushuhudia huo mti Mungu akiupanda mwenyewe? Hatukuwa na tashwishi kusikia kutoka kwake, hatukuwa na tashwishi kujifunza kwake, hatukuwa na tashwishi kabisa kumfuata, lakini ghafla anageuka na kututemea nini? Mate yenye sumu. Lakini tunaweza kusema tu ni adui alipata nafasi. Ni adui alipata nini? Nafasi. Maandiko yanasema wala msimpe ibilisi nini? Sasa nizungumze mambo machache hapa. Nizungumze mambo machache hapa. Njia ambayo Niseme njia moja kubwa, njia ambayo adui anaitumia kwa ajili ya kuja kumbadilisha mtu. Ziko njia nyingi, lakini mojawapo ya njia, kwa sababu ina maandiko yanayoisimamisha hiyo njia, niizungumze. Njia ya kulala usingizi. Njia ya kulala nini? Njia ya kulala usingizi inavyotumika. Nizungumzie hiyo njia na nizungumze juu ya habari ya usingizi tu kama mafungu matatu. Tusizungumze mengi maana yako, lakini mafungu matatu ya usingizi ambao watu wanaweza kuwa nao. Lakini nizungumze na ndani ya hayo mafungu matatu niangalie fungu moja ambalo linatumika sasa kwa uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa sababu nataka tutunze muda na tuombe kule mbele, ninayataja lakini utayaandika na maandiko yake, lakini utapata nafasi ya kuyatafakari katika roho na kula kilichomo ndani yake. Fungu la kwanza la usingizi si mbaya, unaitwa usingizi wa mwili katika usingizi wa mwili, wakati huo huo roho inakuwa macho. Hii sio fungu baya, fungu jema sana. Na huo ni usingizi hata sisi, hata mimi nalalaga. Usingizi wa mwili, mwili unapumzika, lakini wakati huo kwa sababu ya ule moto wa roho uliowaka tangu mwanzo, unaopaswa kuwaka mpaka milele, kwa sababu hiyo basi roho iko macho. Huo ni usingizi. Kuna fungu hilo, hilo halina shida. Na hilo tunaweza tukaliangalia kwenye wimbo wa bibi harusi, kwenye wimbo ulio bora, wimbo ulio bora 5:2. Wimbo ulio bora 5:2. Wimbo ulio bora mlango wa 5 mstari wa 2. Unaweza kusoma tafadhali, sitazungumza sana. Lakini ni aina ya usingizi mzuri ambao unalala, mwili unapumzika, lakini roho yako iko macho. Roho yako inaangalia. Roho yako inatazama. Alafu nitakupa kaushuhuda kidogo tu tafadhali. Nimekasikia katika Roho Mtakatifu kwenye eneo hilo. Soma tu.
Wimbo Bora 5:2 nisome. Nalikuwa nimelala, lakini moyo wangu u macho,
Nalikuwa nimelala, lakini moyo wangu u macho
sikiliza, mpendwa wangu anabisha,
kusikiliza. Mpendwa wangu anabisha, nifungulie mlango mpenzi wangu.
nifungulie mlango mpenzi wangu, ua wangu,
Ndio.
kamilifu wangu, kwa maana kinywa changu kimeloa umande, zangu zina zaburi ya usiku.
Ndio. Ndio. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huu ni msingizi mzuri, usingizi ambao unalala, lakini katika ulimwengu wa roho moyo haufanyi nini jamani? Haulali. Sasa ushuhuda kidogo kule haya asipate nafasi ya kuingia. Bwana atusaidie sana. Na hii nitasema kule mwisho ilikuwaje, kwa sababu mchungaji aliugua ugonjwa mbaya, mnafahamu saratani ya utumbo mpana, nizungumze hivyo, ila nizungumze hiyo saratani aliipata katika njia ya haja kubwa. Kwa hiyo nyama ikateremka hata asiweze kuketi, na ikaanza kuharibika. Hii ni dalili, watu wanaangalia wanasema ni kensa. Akatibiwa kwenye hospitali tulizonazo kule mkoani kubwa tu, ninyi mnazifahamu. Baadaye akaambiwa amrudishe wapi? Nyumbani. Mchungaji akarudi nyumbani, akawa kitandani mwenye maumivu mengi na akawa kwenye hatari ya kufa. Lakini mke wake akawa katika zamu. Wakati huo baba amewaita watoto akizungumza nao kama mausia ya mwisho.
Kile wanachopaswa kufanya baada ya yeye kulala, maana anaona kufa. Wakati anazungumza, mama hajalala. Sema mama hajalala. Hapa ndiko pale tunasema tunapokwenda kitandani ni kupumzisha miili, lakini sio mioyo yetu, sio roho kulala. Tunalalaje sasa? Tunaanzia wapi? Watu tuliozaliwa na Mungu, watu wenye asili ya Mungu ambaye hasinzii wala halali. Watu wa asili hiyo hawana tabia ya kulala usingizi, mioyo yao wako macho. Mama yuko macho, anashuhudia mama mchungaji kilichotokea usiku ule, usiku wa manane, akiwa ameegema ukutani, maana usingizi hauwezi kuja moja kwa moja wa kulala fofofo. Ni ule usingizi wa kuegesha tu, maana mpenzi wake amejaa maumivu makali na yuko kwenye hatari ya kufa. Mama ameegema kwenye kitanda kama amelala, lakini hajalala usingizi. Bwana asifiwe. Akiwa pale anasema macho yake yakaona kama mchana, macho yake yanaona nje kama vile jua linavyowaka. Alafu ghafla akaona kikundi cha watu zaidi ya watano, kina watu wakubwa mpaka wadogo, wanakuja. Akawaona watu wale ni wa ajabu, wakaweza kuingia kwenye nyumba yake wakati milango yote imefungwa. Akawaona wanavyoingia. Anashuhudia, anasema macho yake yalikuwa yanaona kiasi ambacho hata sindano ingelianguka chini angeiokota na kuweza kuitunga uzi, kwa namna alivyokuwa anaona usiku ule. Akaona wale watu wanaingia, wakaingia ndani, akawaona hao sebuleni, akaona wakaanza kupita chumba kwa chumba, wakapita kwenye chumba cha msichana mmoja wa kazi waliyekuwa naye, alafu akamuona yule msichana pale kitandani. Oh, hii napenda. Bwana asifiwe. Msichana amelala kitandani. Wale walioingia ambao hawakufunguliwa, akamuona yule binti kwenye kile kitanda ni kama chuma. Si tunafahamu chuma jamani, kilichotiwa kwenye moto kikabadilika kikawa chekundu. Ndivyo yule binti alikuwa, chuma chekundu ndicho kimelala kwenye kile kitanda. Wale wageni ambao hawakufunguliwa hawakuwa na uwezo hata kumgusa kwa kidole, ila wakapita wanaelekea kwenye chumba cha baba mchungaji na mama aliko. Walipofika wakaanza kusema, liangalie lile mwanamke, ili mwanamke linatuona, liangalie lile mwanamke linatuona kabisa. Akawauliza moja kwa moja, kwa nini mnataka kumuua mume wangu? Kwa nini? Ni kwa sababu gani mnataka kumuua? Wakamwambia hakuna sababu ya kumuua, ila tuliagizwa tangu alipoitwa kuja kutumika hapa. Wamekuja miaka zaidi ya 27 wakiishia kwenye mti ambao uko nje ya nyumba ya mchungaji. Miaka zaidi ya 27 wanakujaga tu mpaka kwenye mti, halafu hawaoni njia, hawawezi kuingia, wanarudi miaka yote. Kwa nini? Wanasema hivi, kuna mwanamke kwenye nyumba hii, yeye huwa anang'aa kwa mwanga ambao ni mkali kiasi ambacho ilitupa sisi kutokuweza kuingia kwenye nyumba hii miaka yote. Mmesikia baba yetu ni askofu wa jimbo la Mashariki. Kumbuka na mama anawajibika kwa majukumu ya jimbo la Mashariki. Kazi ni kubwa. Ni wangapi wanasimama na mchungaji kumwombea? Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaojishughulisha moja kwa moja na mahitaji ya mchungaji? Punga tu mkono hivi. Mungu atusaidie sana. Rafiki zangu, majukumu ya yule mchungaji yaliongezeka.
Yeye hajawahi kuwa, huyu mchungaji hajawahi kuwa hata askofu wa jimbo, mpaka anaenda kuwa mzee sasa, anaenda yani ni mzee sasa, anaanza kuachia vijana. Hajawahi kuwa askofu wa jimbo, lakini mke wake alipaa mpaka kitaifa. Kumbe lile gap linatengeneza hatari kwa nani? Kwa mume wake ambaye ni mpakwa mafuta anayetumika. Isipokuwa Mungu alipokuwa anamuinua na kumuita, alijua huyu namsimamishia huyu, watembee naye kwa sababu kazi yangu itafanyika na atakuwa salama. Tunaelewana? Lakini mama alipokwenda kitaifa, leo yuko Bukoba, yuko Dodoma, yuko Dar es Salaam, yuko wapi Mwanza, yuko baba anaendelea mwenyewe, anaendelea kuhudumu mwenyewe. Gap. Na waliokuwa waaminifu kusimama na pasta hawakuwa wanasubiri tu kuombewa. Sisi sio robot. Yaani pasta huyu sio robot. Bwana asifiwe. Sio robot kabisa. Ni lazima tukiisha kupokea tugundue na kusimama pamoja naye. Unajua Paulo alilalamika wakati fulani akamwambia watu, jamani, hizi karama zilizomiminwa kwenu na hivi vita ambavyo nawafundisha kuvipiga, lazima mgundue kuwa mimi pia nawahitaji. Simameni na mimi kwa maombi. Haleluya. Ili niendelee kuhubiri siri hii ya ufalme ambayo nimepewa amri ya kuihubiri. Alihitaji maombi. Alihitaji wasimame na yeye. Bwana asifiwe. Na wale walioenda kumjua Mungu sana walijua na kushughulikia mahitaji ya msingi ya mitume, wasihitaji kitu, ili wapate kulihudumu lile neno, wapate kuihudumia ile injili, wapate kuifanyia kazi ile ifanyie ukuhani ile injili waliopewa na Bwana. Mungu asifiwe. Sasa mama mchungaji alipokwisha kuhojiana nao, hapakuwa na sababu yoyote. Mchungaji hakufanya dhambi yoyote. Ni kwamba walimulika tu, wakagunduka kwamba anaweza kuvamiwa, wakamuingia. Unajua kuna vitu vingi vinatokea. Kazi hii ya huduma, rafiki zangu, sio nyepesi, ila inafanywa nyepesi na Roho Mtakatifu peke yake. Na inakuwa nyepesi wakati ambapo tumepewa watu wepesi wa kukimbia nao. Mungu atusaidie sana. Wewe unafikiri kwa nini Mungu alileta shauri kwa Musa akamwambia Musa, hii kazi kwa staili hii ya mkutano huu unapokuangalia na kukusimamisha daima, hii kazi utaenda mbali, utakufa. Hii kazi ni kazi ambayo unaifanya na mafuta mengi na kwa kibali cha Mungu mwenyewe, lakini hiyo roho iliyo ndani yako ni lazima hiyo roho iambukizwe kwa waliokuzunguka ili wakusaidie kwa habari ya utumishi huu. Wakapo wana roho ya mchungaji wao ya utumishi, roho ya huduma alionayo baba. Nyosha mkono. Ye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pasta, kuna watu wanataka kuzidi sana, yani anasema yeye ana maarifa, ana akili za kiroho nyingi kiasi ambacho mimi siwezi kuwa na roho ya mchungaji. Mimi na roho wa Bwana na mchungaji ana roho wa Bwana. Nataka nikwambie sote tuna roho huyu, lakini kwenye upande wa mafuta yale ya kutumika, yale mafuta yanaweza kuwa, unaweza kuwa nayo endapo utajihusisha na hayo mafuta na utakuwa tayari. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na tabia tangu mtoto nilipookoka ya kusimama na baba yangu, na sikuwa na tabia siku hizi baba, kuna tabia fulani, kuna tabia ya washirika wanakimbilia viti. Mama mchungaji unisamee, wewe uko kule kwa sababu ya huduma. Mama unisamee, wewe uko kwa sababu najua hata hiki kiti bila shaka niona kaliaga hiki. Na uko hapo kwenye kona ili kwamba kisivurukute choo. Sasa wewe usiogope, najua wajibu wako huko.
Lakini kuna watu wanakimbia mpaka uso wa kuhani, mpaka kiongozi asimame aseme jamani sogeeni. Hapa katikati kuna gap linatokea, watu wanarudi tu nyuma. Anakaa kiti cha soke. Jumapili ijayo anahamia kingine cha nyuma. Hata kuangalia. Alafu zaidi, mbaya zaidi, mwingine anasema anataka akae nyuma ya kichogo cha mtu. Yaani mchungaji akipeleka macho hivi na yeye amepeleka hivi, anacheza na kichogo cha nani? Mungu atusaidie. Mimi tangu nimeokoka nilikuwa nakaa kiti kona, kiti cha mbele kabisa, pembeni pale. Namfuatilia mchungaji, namsikiliza mchungaji, na najaribu kufanya kila ambacho naona kwamba moyo wangu unahimiza kufanya. Sitaki kusubiri kuelekezwa, nataka kuangalia moyo wa mchungaji, moyo wa baba unataka nini? Kama unataka kuwahi, hilo sio jambo. Hata ndani yangu nashuhudiwa kuwahi. Nasikia anahubiri kwa habari ya kwamba lazima tuvune, lazima tuwavune, maana mavuno yako tayari. Nasikia hayo ndio mapenzi ya Mungu na ni maagizo ya Bwana, naenda kufanya. Haleluya, haleluya. Sasa nisikie nimalize niseme hivi. Mama mchungaji alipofahamu yote haya na akauliza, kwa nini leo mmekuja? Wakasema tumekuja leo kwa sababu ameanza kukubaliana na sisi kumuua. Sasa sisemi kuandika wosia ni mbaya, ila usije ukaandika ukiwa kwenye udhaifu. Andika ukiwa umejaa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa maelekezo ya Roho. Sio mpaka umetikiswa na ugonjwa fulani umekushika umekubana ndio unaanza kufikiria kusema hebu mke wangu niitie nani yule kijana mkubwa, niitie, nataka kuzungumza naye. Nini unamwambia? Unataka kukubaliana na wafu wewe? Mungu asifiwe. Kile kitendo cha mchungaji kuanza kulegeza kamba za kukubali kuondoshwa, hiyo iliwafanya wale wachawi waje kwa ajili ya kumalizia kazi, maana anakufa si kwa sababu yetu, ni kwa sababu amekubali mwenyewe kufa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya wao kuja pale, ni kuja kumalizia tu, kutegua mtego afe, kwa sababu ameshafika mahali pa kukubali. Ndipo mama mchungaji akapiga kelele akasema, hafi hata kufa mume wangu. Akamshika mzee akamwamsha, akamwambia mume wake, Mungu yuko hapa, hufi. Akaanza kumkaririsha maneno ya uhai, maneno ya kuishi. Na baada ya hapo ananishuhudia mama yule alisoma usiku ule Zaburi yote 1 mpaka 150 kwa kasi sio ya kawaida, akisoma dua kwa ajili ya uhai wa mume wake mpaka asubuhi amemaliza 150. Niambie alikuwa anaimbaje? Anaimba katika roho, lakini aliisoma yote. Hiyo aliisoma kama dua ya ukombozi, ya kurejeshwa kwa mume wake ambaye tayari aliandikiwa kufanya nini? Leo tunavyozungumza, yule baba ni mzima, anachapa kazi ya injili, yuko rodini mpaka saa hii yupo. Unaniuliza, aha, sasa ile kitu ilikuwaje? Ile kitu ilirudi kwao, ilirudi kwao. Haleluya. Pastor amesema kabla hajaondoka kama Enoko au kama Elia, kuna mambo atayashuhudia. Hiyo sentensi maana yake hafi mtu hapa mpaka maono ambayo amepewa yametimia. Ataondoka kwa ahadi, kwa kuitwa na Mungu. Anamwambia, alo, njoo huku nyumbani, lakini si kwa kusukumwa mzee, si kwa kusukumwa. Haleluya.
Sema kansa haitanisukuma, ukimwi hautanisukuma, presha haitanisukuma, haitanisukuma. Hakuna ugonjwa utakaonisukumia shimoni. Sema, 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 sema. Hata kama kisukari kinakupigia indicator. Kisukari unasikia ushapima umeambiwa kuna kisukari kinakupigia indicator. Sema kisukari indicator rudisha. Niko rodini. Hakuna kunipiga kona. Hutaniingiza kwenye uchochoro wa shimoni. Zima indicator. Haleluya. Rudi rodini rafiki. Rudi hapo. Rudi barabara. Hiyo indicator zima, rudi barabarani. Endelea kukanyaga mafuta. Endelea kutembea. Kwa sababu tuna hakika na tuliyemwamini, yeye ni chanzo cha uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekaa tena pale, lakini niendelee kusema kidogo. Usingizi wa pili nimesema ni usingizi wa mawasiliano na maagizo pamoja na matengenezo. Hiyo usingizi pia ni mzuri na upenda. Mtu anapewa usingizi fofofo, lakini ndani ya ule usingizi moyo wake haujalala bado. Mungu yuko kazini. Kuna kitu fulani anataka kukifanya, na ndiyo maana kuna watu wanashuhudia wanasema nikapata usingizi mzito, halafu kuna vitu vikafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii utaenda kusoma mwenyewe. Mwanzo 2:21. Adamu alipopewa usingizi mzito nini kilifanyika? Kazi ya matengenezo ya kumtengeneza mtu. Haleluya. Lakini Mwanzo 28:11, Mwanzo 28:11. Hii hebu soma kidogo hata kama sitasema sana. Soma Mwanzo 28:11.
Mwanzo 28:11 Biblia inasema, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Ndio.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale
Ndio. Ndio. Akalala usingizi pale.
pale.
Huu usingizi pia ni usingizi uliobeba maelekezo. Usingizi uliojaa mawasiliano. Ni usingizi wa kipekee ambao huo nao sina shida nao. Ni ruhusa kulala kwa sababu ni mzito ndio, lakini una na kazi fulani ambazo zinatendeka ndani. Lakini twende kwenye hii ya tatu, usingizi wa mwili na roho. Huu naweza kusema ni usingizi wa mauti, usingizi wa mwili na roho. Huu ni usingizi wa kifo. Ukilala usingizi huu lazima ufiwe. Ukilala usingizi huu lazima uibiwe. Ukilala usingizi huu lazima unyang'anywe. Ukilala usingizi huu unaweza ukaamka mtu mwingine kabisa, si yule aliyelala. Huu ni hatari. Na huu hapa kwa sehemu tuangalie. Lakini kumbuka nazungumza maisha yaliyobadilishwa. Sijatoka hapo, nazungumza hapo, lakini kwenye vipengele hivi kuna mahali tumeingia sana ndani. Lakini sasa tunazungumza usingizi wa mwili na roho. Huu ni usingizi wa mauti. Huu ni usingizi mbaya. Na hapa ndiko tunataka kuangalia una fungu gani hapa. Kama una fungu la tatu, saa inakuja, lazima utaamka. Nasema Bwana asifiwe. Kama kuna wakati umepita kwenye maisha yako umelala usingizi huu mzito, usingizi wa mauti, ukalala mwili na roho, ni saa ya Bwana hii uamke. Haleluya. Hata kama usiku ule ulipolala ulibadilishwa, basi tunao mchana huu ambao Roho wa Mungu yupo kazini kuhakikisha kwamba mtu yule tuliyemjua, mtu yule tuliyemfahamu Yule mtu anarejea katika hali yake, hali yake, hali yake halisi. Hebu tusome kwenye maandiko tafadhali. Mathayo 13, mtumishi wa Mungu usoma Mathayo 13 mstari wa 25 na 27, mistari mitatu tu, mistari michache miwili bila shaka hapo.
Mathayo
Mathayo 13 soma mstari wa 25 na wa 27.
Biblia inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia,
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana,
Bwana, hukupanda magugu, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
hukupanda mbegu njema katika shamba lako?
Limepata wapi basi magugu?
Magugu haya yametoka wapi? Haleluya! Kwenye nyumba hii rafiki, hatukuingia kawaida kawaida. Hapa tuzungumze tu hapa, tumeingia wote hapa, kila mmoja akiitwa, si kweli jamani? Nasema tena, tumeingia wote hapa, kila mmoja akifanya nini? Akiitwa. Kila mtu aliitwa siku yake hapa, wakaingia, akaingia na mwingine, akaingia, wakaingia, wakaingia, na mpaka aliyeingia leo. Kuna walioingia leo pamoja na mimi, eh? Haleluya! Walipoitwa kwa ile sauti walioisikia waliitika, wakaingia. Dada amesema nilipoingia kuna kitu nimekiona. Mtu aliyeona kitu hawezi ondoka. Unasikia habari za Injili kwamba mtu alipoona lulu nzuri alienda akauza vitu vyote ili alinunue lile shamba lenye lulu nzuri. Bwana asifiwe. Huyu mtu ni wa Yesu. Sasa nazungumza, nasema hivi, kila mtu aliingia kwa mwaliko wa Mungu awe Mkristo, na akuingia akakaa katika kuyafanya mapenzi yake. Hapana, alipoingia na Roho wa Mungu aliingia ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuna uhakika kabisa mmezaliwa kwa mbegu takatifu, mumenunuliwa na kuoshwa kwa damu ya thamani ya agano, damu ya Yesu. Ninyi ni Wakristo. Sasa mwenyekiti wa kina mama anakuja anamwambia mchungaji, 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 mbona ninaona magugu? Hizi mbegu si zilikuwa njema kabisa? Ndio. Mbona ninaona machoni pangu magugu? Kwa akina mama huko, tusiseme kwa vijana. Bwana Yesu atusaidie. Magugu, kwa nini magugu? Kwa nini magugu? Kwa nini tunaona kitu ambacho sio halisi? Mungu atusaidie sana. Adui alipokuja alibadilisha. Lakini leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, mapepo, vinyamkera, majini na kila nguvu ya uadui lazima itoke wapi? Lazima iende wapi? Lazima iende wapi? Sasa muda hautoshi kutoa ushuhuda. Haitoshi kutoa ushuhuda. Kuna mwalimu wangu mshirika kanisani alikuja Dar es Salaam kuongeza elimu ya, alikuja kusoma chuo kikuu hapa kwa ajili ya kuongeza elimu. Alikuja kutafuta degree ya pili hapa. Sasa wakati akiwa chuoni akawa anaabudu kwenye kanisa moja, na alipoabudu Siku moja akapewa nafasi na mchungaji asimame.